Tumsifu Yesu wapendwa.
Amina.
Tumekutana ni kwa ajili ya kikombe cha chai. Huwa tunakutana hivi kama wazee. Leo ni siku ya Jumatatu na tunamtukuza Mungu kwa kila jambo. Tumekaa namna hii tunamtukuza Yesu, na tukiangalia kitabu cha Yakobo 2:19 inasema mnamtukuza Mungu lakini hata mashetani wanamtukuza Mungu na kutetemeka. Kumbuka ya kwamba kuna mapepo wengine ambao wao pia nao wanamtukuza Mungu vivyo hivyo ambavyo majini na mapepo wanamtukuza Yesu vile vile. Na kuna wale wabaya wa kutuataki sisi na kutaka kutuangusha katika wokovu. Soma Yakobo 2:19 utaona mashetani wanatetemeka. Na sisi leo tuko hapa kwa huyo Yesu, naye shetani hatatuweza. Wazee tuko pamoja.
Amina.
Ni kwa upendo wa nani?
Amina. Wa Yesu Kristo aliye hai.
Kwa upendo wa nani?
Wa Yesu Kristo wetu.
Karibu ndugu yangu.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mimi langu tu ni kuongezea kwamba tuliitwa kwa Yesu Kristo ili tukapate kumu. Kwa hiyo sasa yule atakayetokezea kama ni nabii wa uongo tunamjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Yule anayesema kwamba hakuna kuomba, hakuna kufunga, wote hao ni manabii wa uongo. Kusema ukweli, tuliambiwa ya kwamba unapookoka umetangaza vita na shetani. Kwa hivyo kama umetangaza vita na shetani, lazima wewe pia na wewe ujiandae ya kwamba yuko karibu na wewe siku zote mpaka ile siku utakapoondoka hapa na kwenda kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni hayo peke yake. Mungu awabariki.
Amina. Tumsifu Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
Nashukuru kwa ajili ya kufika mahali hapa siku ya leo. Ningependa kuongea machache kikweli kwamba katika ulimwengu tuliofikia sasa, ni wengi kweli wananyanyaswa katika makanisa kupitia wachungaji ambao wanapenda kujivunia hasa vyeo walivyo navyo na katika dini. Lakini ukweli ni kwamba Yesu Kristo alipokuja duniani hakuleta kitu kinaitwa dini, bali alileta kitu kinaitwa wokovu. Hivyo tunapaswa kumjua Yesu hasa ni nani, maana yeye pekee ndiye tegemeo na yeye ndiyo njia ya uzima, na wala hakuna mwingine kokote duniani wala kuzimu wala juu mbinguni aliye na njia ya huo uzima isipokuwa ni yeye Yesu. Kwa hivyo upate kumwamini Yesu, na Yesu peke yake ndiye atakayekuwezesha kuweza kuiona mbingu na hata ufalme ule wa mbinguni.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Tumsifu tena Yesu.
Amina.
Mimi sina lolote isipokuwa mbarikiwe sana.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi langu ni kwamba nawahimiza Wakristo wenzangu wanaonitazama, wanaomcha Mungu. Siku kama ya leo ni kwamba kumetokezea watu wengi sana wanaohubiri neno la Mungu wakisema kwamba wametumwa na Mungu. Na kuna mambo mengine yametukia ama yanaendelea, ni kwamba kuna watu sasa hivi wanapinga habari za kuomba. Mtu anakwambia, anakuhubiria, alafu anakwambia unafunga ya nini? Mimi nipo nitafunga. Ama kuna wengine wamejitokeza hasa kabisa wanasema ya kwamba kufunga, unafunga ya nini? Kufunga si sehemu yako, maana Yesu alikuja na akamaliza. Ni kweli kabisa alikuja akamaliza, lakini nataka nikupe kitu hapa ili uelewe. Nisomee andiko katika kitabu cha Waefeso 6:17, alafu nitajieleza.
Waefeso 6 mstari wa 17 inasema, Tena ipokeeni chepeo ya wokovu
Ndiyo. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu
na upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu,
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu,
kwa sala zote na maombi mkisali
kwa sala zote na maombi mkisali
kila wakati katika Roho.
kila wakati katika Roho. Tosha mtumishi, pigia Yesu makofi mazuri. Yaani, ili upokee wokovu na chepeo ya wokovu ni lazima kwanza uwe mtu wa kusali na katika kuomba, ili uwe katika safari ya wokovu.
Na kuomba.
Au wanaosema kwamba hakuna kuomba wala unaomba ya nini, ni waongo, hawafuati msingi wa Biblia ulio ndani wa Roho Mtakatifu ambao ni upanga wa neno la Mungu. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Ubarikiwe. Yangu ni hayo. Mungu awabariki sana.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Tumsifu Yesu tena.
Amen.
Kuna watumishi wengi wametokea katika hizi nyakati za mwisho Wanawaibia kwa sababu kuna watumishi wanapenda sana miujiza. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Kuna watu wametokea na miujiza, wapata mtu anasema kuna teke la upako. Kuna wengine wamesema kuna maji ya baraka.
Mm.
Ingekuwa maji kuna baraka kweli, watu wa wote ingekuwa wanafaidika sana. Na kama ingekuwa kuna teke la upako, watu wa masholati ingekuwa wana upako zaidi, kwa sababu wanapiga teke kweli.
Mm.
Yeah.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Msidanganyike, mfuateni Yesu wa kweli, nanyi mtabarikiwa.
Eh. Eh. Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord, church. Praise the Lord again.
Amen. Amen.
And this evening, nice evening that we have just gathered here, not to do any business more than to know who Jesus is and to know Jesus better and to stay better in Jesus.
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
And this evening we've come here to say this to you, that praying and fasting is the only thing that Jesus left for us and for the disciples.
Mm. Mm-hmm.
You remember that place where disciples were praying for someone who was lunatic, and they were just defeated.
Amen. Mm. Mm.
They couldn't do it. Just why?
Mm.
Because they were not in prayers and they were not in fasting.
Mm-hmm.
Let no one come to you trying to deceive you from the way, trying to just take you astray in nice words because they look smart.
Yes. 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 Yes.
No, do not look how someone looks. Look how Jesus looks and what Jesus wants you to do.
Yes. Yes.
Do what Jesus says, and to remember, Jesus came to us as an example.
Yes.
And when Jesus came, he prayed a lot than we did.
Mm.
Jesus went to mountains. He tried to stay alone, to leave the disciples in a place, and he just went alone and prayed a lot.
Mm. Mm.
And he came back, found the disciples were sleeping, and tried to just wake them up.
Mm-hmm. Mm.
Pray, pray, so that you may not enter into temptations.
Mm.
So people, do not be deceived.
Mm.
Just follow Jesus, pray and pray and pray more and more, so that you may defeat the temptations.
Amen.
Amen.
Welcome, welcome so much. Another day, see you.
Amen, brother. Thank you, brother. Thank you. Amen. All is well in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndio Beroya, mnaweza shindwa mbona tunakutana kila siku.
Mm. Mm.
Inafaa ujue kila wakati au kila siku ni ibada kwa Mungu wetu. Kwa hivyo wewe usiseme tunangoja sijui Sunday, sijui unangoja Saturday.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sisi huwa tunakutana kwa sababu tumegundua ya kwamba kila siku ni kuabudu Mungu na kila siku ni ibada.
Mm.
Kwa hivyo kama uko na jambo lolote tunakukaribisha kama Beroya, uje tuzidi kusaidiana, kama ni maandiko tuzidi kuchambua, tuzidi kupata ukweli wa Bwana, kwa sababu wengi wanasema mengi, wameongea mengi, lakini sasa ukiangalia kweli utaratibu wa maandiko na maandiko yako na utaratibu wake.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi naomba mwenye atanusikia hii sauti ni basi, kuna namba utapata hapo, mimi najua kuna namba utaiona hapo.
Ndiyo. Yes. Mm. Mm.
Wewe jaribu tu tuanze kuelimishana kuhusu maandiko ili tuone uzima wa milele.
Mm. Ndiyo.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina najulikana kama Rogers Roa.
Mm.
Niko mahali hapa chini ya mchungaji Charles Ongoro.
Eh.
Basi jinsi unavyoona ni kwamba hili ni baraza la wazee.
Eh. Ndiyo.
Wazee hukutana mahali hapa tuseme kila siku masaa ya jioni, na wazee hawaji mahali hapa kwa ajili ya kunywa chai.
Yes. Ehe.
Amen.
Wazee hawafiki mahali hapa baraza hili eti kwa kuwa wamekuja kunywa chai.
Mm.
No, no.
Wengine jinsi unavyotuona hivi, tuko na magunia magunia ya sukari yako huko nyumbani tumeyaacha, lakini tumefika hapa kwa sababu mahali hapa huwa tunaliongea neno la Mungu, tunafundishana jinsi kama maandiko yasemavyo
Yes.
Mm.
kwamba chuma hunoa chuma. Kwa hivyo tumekuja hapa kunoana.
Yes.
Hii kikombe ya chai ni ile ya kutuweka, ni kama wakati tukiwa tunaongea neno la Mungu, lakini pia tunapata kile kikombe.
Yes.
Mm.
Lakini kiukweli ni kwamba watu hufikiria vingine. Sasa jinsi unavyoona ni kwamba akina Tomaso wako hapa hapa, wale akina Petro wako hapa hapa.
Mm.
Jinsi unavyoona ni kwamba hapa kuna akina Filipo wako hapa hapa, kwa maana maandiko yanatuambia katika Waebrania 10 kwamba tusiache kukutanika kama ilivyo desturi ya wengine.
Mm. Mm.
Mwingine atakaa nyumbani kwa sababu anasema nikienda hapo ni kama nitaambiwa ninafuata kikombe cha chai. We kaa nyumbani, lakini ukikaa nyumbani peke yako ni kwamba utaulindaje wokovu?
Mm.
Kwa maana hata wale wenzetu.